Ambazo wanazitumia hapa kwa hapa zinapiga kwenye range kati ya 50 mpaka 150. Yaani kiwanja kimoja cha na nusu cha mpira mtu akikutungua unapatikana. Unakwenda unakufa. Japo inaweza kapiga mpaka 200 tena, lakini kwa ufanisi kabisa 150 mpaka 400. Ndio maana anazitumia kwa mapigano ya hapa kwa hapa, hapa kwa hapa, kwenye mtaa hapa na hapa, mtu akikukamata yani unawendana hapa kwa hapa. Lakini AK47 angalia inapiga mpaka mita 800. Kama kuna mtu hapa anataka kubisha aje. Lakini 300 mpaka 400 inapiga kwa ufasaha. Na ndio maana nasema kwamba Ubungo walikaa juu wakawa wanawatungua watu. Wakawa wanautungua watu kwa sababu wanajua kabisa hatuwezi ili tujifiche fiche tusionekane. Mita 400 viwanja vinne vya mpira wa miguu anakupata mtu. Kwa maana wameua watu wengi sana wakiwa mbali wale watu. Watu wengi sana. Alafu Chande anakuja atuambia watu 200 sio mpigwa kwenye ncha kali sio nini kani. Sasa huyu mtu kama huyu kweli anatufaa huyu? Si mtu wa ajabu. Kwa hiyo ndugu zangu mimi sina maneno mengi, nilikuwa nataka niseme tu kwa kifupi kwamba hivyo ndivyo vitu vilivyotumika. Wametuua makusudi, alafu watu wanakuja kusema sisi wameuana, sisi si watu wa Gaza. Wale watu wa Gaza kama wanavyosema kaka Sama hapa wametoka huko wamekuja lini hapa kwetu? Tushaona Arabu sisi, hatujamuona Muhindi, hatujamuona Mwarabu kaingia barabarani siku ya maandamano. Wangekuwepo at least wangetuambia jamani, wale Wahindi wale wa Kariakoo pale kule Upanga kule waliingia kwa makundi kwa makundi, ndio wangetuambia hawa ndio Waarabu wetu. Lakini sisi kitu cheusi kabisa kimeingia pale, cheusi kabisa, hatujamuona Mwarabu, hatujamuona si Muhindi. Afu leo wanataka kutuambia sisi hizi picha za kutengeneza. Basi hawa lazima watatueleza huko baadaye tunakokwenda, na tutajitahidi kufanya tunavyoweza mpaka wa watu lazima wa kwanza wanaachia ngazi, lazima wakae juu, kwa sababu sasa hivi nchi haitawaliki. Hakuna mtu anaweza kutawala hii nchi kabisa, hawapo. Ndio maana unaona Samia haendi popote kwenda kuongea na wananchi. Wewe angalia sasa hivi Chadema tu amekuja tu siku mbili tatu tu hapa, tuna huko vibe limeshaanza huko, watu wasiokuwa na vyama, watoto kwa wakubwa wanakimbizana tu mbio mbio tu. Ndio utajua kabisa kwamba watu wameshaichoka hii serikali ya kipuuzi ya kijinga ambayo haijawahi kuchaguliwa na mtu yoyote, imekwenda imejiweka hapa kwa kuua damu za watu, damu za watu ndio zinafanya wamekaa pale wanakosea kosea tu. Damu haijawahi kumwacha ya mtu, haijawahi kumwacha mtu salama. Utakosea na utakosea tena, na hii ndio itufanye kabisa kwamba sisi tunajua kabisa hawa watu ni wa kwetu, tumeshakamata hapa mkononi hawa furukuti. Asanteni sana, nimemaliza ndugu zangu.
Ah, safi sana, umeupiga mwingi kweli. Toa mpigie makofi, ameupiga mwingi sana, safi sana. Ah, ndio tunataka mada kama hizo. Nimepitia comment za YouTube. Ah, kwa kweli tunaupiga mwingi. Tunaupiga mwingi. Yani tunaupiga mwingi. Twa, yani wazo lenu la documentary hili tumeupiga mwingi. Wameparalyze. Yani kule YouTube wameparalyze. Comment zote ni za CCM. Huwezi kuamini. Comment zote YouTube ni za CCM. Safi kabisa. Kumbe tumefanya jambo la maana sana. Comment zote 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 wana nani wenyewe. Kama moja, ngoja niwasomee moja, inasema hivi: serikali yetu imefanya kazi kubwa katika kipindi kigumu. Dokumentari hii inaharibu na kuharibu sifa ya mipango ya uchumi wa, yani tunaupiga mwingi. Piga vigelegele huko tu, yani safi kabisa. Mnaona? Vitu vidogo vidogo hivi vinawafanya wanachanganyikiwa. Na hii ni moja nimeisoma. Kuna comment karibia 30 wanatetemeka, wameshindwa kabisa, hawapumui. Safi sana, tunaupiga mwingi. Tunaupiga mwingi sana. Nadhani tunaendelea tena na Club House mmoja afu baadaye tutahama. Karibu tena Maboi. Maboi.
Ya, yupo hapa mtu mkubwa, karibu mtu mkubwa.
Okay, karibu.
Nashukuru sana na naamini nasikika vizuri kabisa huko kwenye mitandao mingine.
Ya, unaona unasikika vizuri.
Asante sana, nashukuru sana. Kwanza niwapongeze waliopata wazo la kuandaa hii documentary kwa sababu hii inaleta uponyaji wa taifa baada ya maumivu makali na makubwa tuliyopitishwa na chama hiki dhalimu cha Mapinduzi pamoja na hizo tume zao feki walizokuja kuziandaa. Nimeangalia ile documentary kuanzia mwanzo wake na mpaka mwisho pale ilipoishia. Na katika ile documentary watu wengi ambao nimewaona pale ni Watanzania waliokuwa wanazungumza Kiswahili kilichonyooka kabisa cha Kitanzania, na walikuwa wanataja maeneo ambayo yako ndani ya nchi yetu. Sinza ni hapa hapa Tanzania. Sinza haiko huko wanakosema kwamba sijui kwamba hizo video ni za Afghanistan sijui wapi huko. Sinza ni hapa hapa Tanzania kwetu. Lakini pia wale watu walikuwa wanazungumza Kiarabu wala Kiingereza, walikuwa wanazungumza Kiswahili. Sasa kwa watu ambao wameshindwa hata kujidanganya wao wenyewe, ni watu ambao hawawezi kuongoza Watanganyika, lakini pia vile vile hawawezi hata wao wenyewe kujiongoza. Ukishindwa kujiongoza wewe mwenyewe ni vigumu sana kuongoza wengine. Kama wanafika hatua ya kukosea kosea, naona Maboyo umezima mic, sijui kama kule nitakuwa nasikika.
Au unasikika, wewe endelea tu.
Ya, kama mtu anafika hatua ya kudanganya hata namba rahisi tu za kujumlisha tu, yani ndogo, alafu mtu huyo huyo ni mtu mkubwa kabisa ambaye anaitwa jaji mkuu, amefika kwenye nafasi ya ujaji mkuu, manake amesoma mpaka kuja kufika level hiyo. Sasa tunaweza tukawa na maswali mengi sana kwamba huyu mtu alisoma shule gani, alipita kwenye madarasa yepi ambayo alishindwa hata kufanya hesabu ndogo tu ya darasa la pili. Hiyo ni hesabu ya darasa la pili. Ukijumlisha zile namba wanazozitoa pale, wanataja ni 518, lakini ukija kurudia katika mchangano wao wanapoanza kuzungumza labda Arusha kiasi kadhaa, Dar es Salaam kiasi kadhaa na sehemu nyingine kiasi kadhaa, ukija kujumlisha haiji tena 518, inakuja 504. Sasa unaweza ukaona ni kiasi gani hawa watu hata wao wenyewe wanajikosea heshima, kwa sababu kwa mtu mwenye sifa ya ile kwamba ni jaji mkuu wa Tanzania, ni mtu ambaye alitakiwa akifanya vitu hata kama basi amedanganya, lakini kuwepo na namna ambayo atapoteza simamia zile zile mpaka mwisho, lakini sio kukosea kiasi kwamba mpaka watu wanaona ni vitu ambavyo mmeshindwa hata kuvipika. Lakini kitu kingine ni pale ambapo mtu umeua watu alafu unarahisisha, unachukulia kama vile watu uliowaua hawakuwa na haki ya kuishi, yani kama vile umekanyaga sisimizi fulani au siafu, yani ni vitu ambavyo havikupi maumivu wewe. Kwa kweli huyo mtu hafai hata yeye mwenyewe kuishi, kwa sababu kama ukishindwa kuwa na huruma na watu, basi hata wewe mwenyewe haupaswi kuishi na watu, kwa sababu wewe utakuwa una roho labda ya shetani au mnyama. Sasa ndugu zangu, mimi nilichokuwa nakiomba hapa ni kwamba kwanza, kupitia documentary ambayo tumeiona siku ya leo, inatakiwa itupe nguvu zaidi ya kuendeleza mapambano, lakini pia kuendelea kusonga mbele, kwa sababu kuna watu wengine wanafika hatua katika mapambano haya wanakata tamaa. Kwa sababu kuna wengine mtu anategemea au anatarajia kwamba kile anachokipambania basi akilala usiku akiamka asubuhi kiwe kimetokea kama alivyokusudia. Siku yoyote haki haijawahi kuja kirahisi. Haki haijawahi kuja kirahisi. Haki ina gharama zake za kuweza kuilipia mpaka upate ile haki. Tunaona, natoa tu mfano kidogo, sio kwamba naleta swala la dini, lakini nataka tu nitumie kama mfano, mfano kidogo. Yesu alipokuja kukomboa ulimwengu, kuna gharama ilibidi alipe mpaka kuja kupata haki ya mwanadamu kutoka kwenye mikono ya shetani kumrudisha kwenye mikono ya Mungu. Kuna gharama ilibidi ailipe. Sasa sisi tunaopambania haki, haki haijawahi kuwa nyepesi kiasi hicho. Haki, kwa sababu Biblia inazungumza kwamba haki ni kitu kinachoinua taifa. Wadhalimu siku zote hawawezi kuipenda haki, kwa sababu wanajua wakipenda haki udhalimu wao hauwezi kusimama. Na ndio maana tunaona mpaka leo hao watu wameng'ang'ania, hawataki kuachia, kwa sababu wanajua Udhalimu wanaofanya, haki ikisimama, madudu walioyafanya, maovu walioyafanya, wizi waliofanya, utekaji waliofanya, uporaji wa rasilimali zetu waliofanya utaonekana hadharani kwa sababu haki imesimama. Sasa wanachokifanya ili vile vitu visionekane ni kuminya haki na kufutafuta pale ambapo palitakiwa pafanyike mambo mazuri, labda demokrasia ionekane, uwazi uonekane. Wanafutafuta ili kutaka kujipamba kwamba wao hawako vibaya au hawajakosea. Lakini kiujumla tunaona hali ilivyo kwa sasa hapa Tanganyika ni kwamba imewaona kuonyesha kwa kiasi kikubwa sana, kiasi kwamba kama hawatakubali kushuka chini na waachie madaraka. Kushuka kwao simaanishi kwamba washuke eti watafute mapatano, kwa sababu hakuna kitu cha kutafuta mapatano kwa sasa wakati umeshakosea. Mapatano yalitakiwa yatafutwe mapema, au maridhiano hayo kama wanavyoita wao, yalitakiwa yatafutwe mapema kabla ya kufikia hatua tuliyofikia sasa hivi. Sasa kwa hatua tuliyoko kwa sasa ni hao kuondoka, lakini wanapoondoka ni wanatakiwa wafungashe kila chochote ambacho kinawahusu wao waondoke nacho, ikiwepo chama chao dhalimu waondoke nacho, lakini wote na uongozi wao huo, viongozi dhalimu wao waliojiweka kwa mtupo wa bunduki ambao hawatambuliki. Na hivyo mnavyoona mpaka sasa Mungu ni kama ameondoa mkono wao, kila mkono wake kwao, kila wanachokifanya wanadhalilika, sio wabunge, sio huyo rais dhalimu, sio majaji hao na wengine wote hao ambao wanajipambanua kwamba ni viongozi ambao sisi hatuwatambui kwamba ni viongozi. Kwa hiyo kinachotakiwa wao wanatakiwa waondoke, waachie nafasi zote na ngazi zote walizoshikilia ili Tanganyika tuanze upya. Hapo ndipo amani itakapopatikana. Lakini kama hawatafanya hivyo, basi Tanganyika haitakalika. Huwezi kuongoza watu ambao mioyo yao haikukubali. Huwezi kuongoza watu ambao mioyo yao imesha kuchoka, haikutaki. Yaani hata chochote unachojaribu kukifanya hakileti uponyaji kwa taifa. Kila siku ni maumivu, kila unachokifanya ni kuleta maumivu tu kwa Watanganyika. Hawa watu hawatakubali waongoze, na pia huwezi kulazimisha kuwaongoza hata ufanye nini, kwamba utaamua kama ni kuwaua wamalize au uachie ngazi ili hawa watu waamue wanaweka nani ili waongoze. Mimi ili niwe mfupi, wengine waweze kuchangia kwa sababu tunao wachangiaji wengi. Naomba tu niwatie moyo ndugu zangu ambao tunapambania haki kwamba tusikate tamaa, tuko mahali pazuri. Haki haijawahi kuja kirahisi. Yako maumivu mbalimbali tutayapitia, viko vitisho vingi tumevipitia, tunavipitia na tutaendelea kuvipitia, lakini ninachojua ni kwamba Mungu atatulinda na ushindi utapatikana.
Boy, umepotea?
Nadhani network yake. Kaka mtu mkubwa umemaliza?
Okay. Hata hivyo alikuwa amefikia dakika, alikuwa amefikia mwisho. Shukran sana mtu mkubwa, shukran sana na kwa maombi. Kaka Twaha, sijui tunaelekea upande gani sasa hivi?
Okay. Bila shaka ninasikika vizuri mimi.
Unasikika?
Asante. Of course tupo tunaendelea, watu wanaendelea kutufuatilia vizuri kabisa, na niendelee kuwakumbusha watu ambao wanaingia kwamba tupo live Facebook, tupo live YouTube, tupo live Clubhouse, lakini pia tuko live hapa TikTok, na hii program ambayo inatumika kurusha hivi inaitwa Restream. Inatusupport na nimshukuru kaka yetu Marcus na dada yetu Saudia walitusaidia kulipia hiyo Restream pamoja na Zoom ili tuweze kulinki hii mitandao. Kwa hiyo na wale ambao wanaendelea kutuma gift, kwa sababu kulipia Restream ni kama dola 21, sijajua ni Zoom na Zoom jumla inakuwa 150,000 ya Kitanzania. Kwa hiyo wale ambao mnaendelea kutuma gift, endelee kutuma kwa sababu mpaka sasa tuna dola 16 za gift. Kwa hiyo inaweza ikatusaidia hiyo tukaconvert tukapata pesa ya kulipia Restream kwenye tarehe 29 inayokuja. Kwa hiyo ukituma gift upotezi, na mimi nitakuwa muwazi, nitasema nimeingiza kiasi gani cha gift, baadaye hiyo gift tukiconvert kwenda kwenye dola itatusaidia kulipa Restream kwenye tarehe 29 inayokuja. Kwa hiyo ni hayo tu kaka Sama. Kwa hiyo sasa hivi tuko hapa, wachangie watu watatu hapa, baadaye tutahama tutaenda sehemu nyingine.
Okay, jamani, Hapa tutachangia watatu, lakini sasa tujitahidini twende kwa muda, kwa sababu saa nyingine inakuwa ni aibu kumwambia mtu haya acha sasa, haya imefika mwisho. Basi kuanzia saa hizi atakayechangia aangalie saa yake. Mimi sitakuambia kwamba okay malizia, kwa sababu imekuwa watu kila mtu anataka kuongea. Sasa nikianza kukuambia acha inakuwa kama aibu fulani hivi. Kwa hiyo nitakaposema, nitakapokupa muda tutatoa dakika 5 nzima. Kwa hiyo mtu dakika 5 unaweza ukapanga kabisa mambo yako vizuri. Kwa hiyo tutaangalia nani alikuwepo mwanzo hapa. Itabidi nani Losa, majina haya. Lola karibu, alafu utafuatiwa na Nguchiro. Aona nyie mlikuwa mjaongea bado.
Naomba Nguchiro aendelee kwanza, nabembeleza mtoto.
Okay, Nguchiro, haya majina Nguchiro si ni kama kicheche.
Kaka Sama ni nini bwana, si ndio tuliitwa Nguchiro, kwa hiyo inabidi tutumie majina yetu hapa.
Kwa hiyo Chugo umejiita Nguchiro.
Ndio Nguchiro.
Sasa kwa hiyo wewe ni Nguchiro, ni Nguchiro jike.
Eh, ndio Nguchiro. Ehe, ndio Nguchiro.
Hakuna dade.
Asante bwana kwa kunipa nafasi hii, mimi nashukuru. Mimi napenda kuambia Watanganyika wenzangu kwa kuwa Jaji Chande yeye alituletea ripoti ya maneno, haikuwa ni ina video, ya aina video yoyote wala vitendo tu hatukuvionyeshwa, lakini kwetu sisi tumetoa ushahidi uliokamilika. Sisi Watanganyika wazalendo wameandaa ushahidi uliokamilika. Sasa huu ushahidi ulioandaliwa usiishie kwenye mitandao tu, yaani tusiusambaze kwenye mitandao peke yake. Una ndugu yako yupo kijijini, fikisha huu ushahidi kijijini kwenu. Una vijijini watu sio wengi kama mijini. Unaweza ukajitolea kwenye mtaa wako wewe ukanunua hata TV ukafanya watu kwenda kuunganisha na simu yako, watu wakaangalia kama wanaangalia TV. Kuna wengine wazazi wengine leo mpaka leo vijijini wanajua watoto wao wapo mjini wanafanya kazi.
Ni jambazi. Alimkaba Warioba, alimteka Roma, akasema atamrudisha Jumapili na akamrudisha. Alitengeneza mbinu za kupigwa risasi Lissu. Lissu aliongea hadharani, Makonda hajawahi kujibu mpaka leo. Makonda alionekana na mabunduki kwenye Clouds FM akamfanya Ruge akafa mapema. Yeye yupo tu bado anaishi. Yupo tu. Na Watanzania mnakubali huyu ni kiongozi. Na kuna mmoja siku moja anapanda eti tuongozwe na Makonda. Mnataka mfe wote? Eh? Angalia matukio aliyoyafanya. Haya ninaowaorozeshea. Ni kiongozi hafai hata kuwa waziri. Haya yote ni matukio ya kijambazi. Huwezi kumiliki bunduki, unaingia kwenye studio ya nani ya mtu na bunduki, anajiamini vipi? Unatengeneza mbinu ya mtu mwadhimu wa kambi ya upinzani auawe. Huyu alafu bado anaandika uozo huu kwenye magazeti. Tusikubali. Karibu Jeje. Karibu dada Jeje.
Kaka Sama, tayari nimekaa sehemu nzuri, naomba nizungumze kwanza kabla ya Jeje, maana nimezimulia sana.
Subiri kwanza nani haki, subiri wewe umeshazungumza. Subiri dada Jeje azungumze, sababu wewe upo muda mwingi. Ungeniambia kwa sababu upo utazungumza. Acha dada Jeje
Nilikuwa niko sehemu yenye kelele, ndio maana nikazima mic muda mrefu.
Ndio, subiri kwanza kwa sababu huyu alikuwa amesha nani nishamwambia. Ungesema hata wakati ule bado sijamwambia. Kwa sababu nikamvumilia hapo kutoka clubs nani tumemvumilia. Karibu Jeje. Akimaliza tutakupa.
Oh, ni sawa Haki? Samahani, Haki. Haki.
Ongea basi, ongea.
Okay, sawa. Habari zenu, natumai mko salama. Anyway, naomba pia nirudie hili tukio kupitia hii platform, lakini bado narudia tena yale yaliyotokea Oktoba 29 kwa wale ambao tulikuwa ground. Inatukumbusha kwamba kile kipolo chetu tulipoishia tunapaswa kuendelea tulipoishia. Tuwe majasiri. Siku ya leo nimekaa kutwa nzima nakumbuka kila kitu kuanzia mwanzo hata mpaka muda huu, wakati bado tukiwa tunaendelea kupambana ground. Kwa upande wetu sisi mpaka muda huu bado tulikuwa tuna nafasi tuendelea kupambana na wenzetu wote, tulikuwa bado hatujauliwa.
Tulikuwa tunapambana kwa kasi kubwa sana, na hakika adui tulimweza, hasa upande wetu tulimweza kabisa kwa mikakati ambayo tulikuwa tunayo. Ndugu zangu, ilikuwa hivi, kati ya tukio moja ambayo linanisikitisha na kunihuzunisha sana toka jana usiku sijalala mpaka leo. Hawa watu kwa wale ambao walikuwa wamekamatwa, walikuwa mnaona kuna muda watu wanakuja kuchukuliwa vituoni kwa minajili ya kwamba labda wamejaa, wanahamishwa vituo, lakini walikuwa wanaweza wakachukua watu 20 wanapakiwa malori yana miili mingi. Walifanya ndani ya zile siku 4-5 kwa haraka sana, kwa sababu miili ilikuwa inawazidia. Ni watu wengi sana walikufa, ni zaidi ya 10,000. Walikuwa wanapakia malundo ya watu katika magari. Mnajua ni kwa nini Pwani, Mlandizi mpaka Morogoro walikuwa wameshindwa kufanya maandamano? Kwa sababu magari ya jeshi yalikuwa yanaelekea sana upande ule kwa ajili ya miili. Hasa kile kitendo kilikuwa wenyewe kiliwaathiri sana, wakashindwa kufanya nanilii maandamano. Ile barabara ilikuwa busy kwa ajili ya hayo magari, lakini hayo magari hayakuwa, wenyewe walijua wale magari yanalinda zile vurugu, yani wanazuia vurugu, kumbe wenyewe walikuwa busy na mambo yao. Kwa hiyo magari mengi yalipita njia ile na mengine yalipita njia ya Bagamoyo. Kwa hiyo walikuwa wanapakia miili mule, halafu huyu binti Msumi Samuel akasema, na wala msijisumbue, waliosababisha ndio watakaozika. Na maelekezo yalisema kwamba labda gari moja wanachukua vijana 10 mpaka 20. Wanakaa na wenyewe wanalala, wanaambiwa walale juu ya magari, yani maiti zimejazwa lundo, alafu na nyinyi mnatakiwa mlale, hakuna kunyanyuka. Pasina kujua na wenyewe ni wanaenda kufa ndani ya muda mchache. Walikuwa wanaelekea mbugani, wakifika huko wanaambiwa wachimbe kaburi kubwa tu kwa ajili ya kufikia miili. Walikuwa wanaenda wanafikia ile miili, lundo likishamalizika, wale askari walikuwa wamepewa oda kwamba hatutaki kuacha ushahidi nyuma, wanawaua na wale waliozika wenzao, kwa sababu wanakuwa ni wachache, basi wanachimba tu shimo la au wachache kama ni 10, tofauti na yale malundo ya watu 100 mpaka 200, 150 kwa wanazikwa kwenye kaburi moja. Kwa hiyo kwa wale watu wachache ilikuwa kwa sio shida, na wengine waliachwa porini tu walio na wanyama, kama walivyokuwa wamemfanyia Sativa, walichokuwa wanataka kumfanyia Sativa ndio walikuwa wanafanya. Ili swala wenzetu mnaona tulikuwa nao tunapambana, hakuna askari hata aliyethubutu kuchimba shimo, hayupo. Watu walikuwa wanachukuliwa kwenye vituo. Mbaya zaidi ni askari walikuwa mnajua kabisa hawa tunawachukua waenda kufa, mnasafiri nao mnasema hawa wanaenda kufa, mioyoni mwenu mnajua hamna hata huruma hata kidogo. Hakika kwa hili hii story ina uendelezo kwa sababu kuna usaliti katikati unaanza kutokea na wahusika wameanza kusalitiana na wengine wamekimbia, kwa sababu habari za kijeshi huwa ni restricted, huwezi kujua chochote kinachoendelea, lakini situation ni mbaya. Alafu kuna maeneo ambayo serikali ilikuwa inaenda kujenga majengo ya kiserikali, hasa maeneo ya Dodoma. Kwa hiyo sehemu ambazo kwa zina misingi walienda kuchimba ili majengo yale yakae juu, usije kukatokea hata siku moja uchunguzi. Kwa hiyo pia maeneo kama hayo walikuwa wanafanya maeneo ambayo walikuwa wanaenda kujenga majengo ya kiserikali, pia walikuwa pia ni maelekezo ambayo walikuwa wanaenda kuzika hao watu, ili ishindwe kufanyika na nyili kushindwa kupatikana kwa makaburi ya halaiki. Lakini Samia, hakuna siri chini ya jua, hakuna. Kila kitu kuna siku kitakuwa wazi. Kila kitu mlichofanya gizani kitajulikana. Nikuhakikishie hilo. Tukiachana na hilo, askari analia vita vikishaisha, sisi bado tuko vitani. Tukio la Oktoba 29 tulichukulie kama ujasiri. Tulioko hapa sasa tusihuzunike. Tunajua mioyo inaumia, lakini vaa ujasiri. Sasa hivi tunakwenda kujidefend na kushambulia. Tunakwenda kufanya marekebisho ambayo yalitufanya Oktoba 29 turudi nyuma. Sasa hivi haturudi nyuma.
Mikakati inaendelea, mikakati inaendelea mikubwa. Kwa wale ambao wanapita kwenye live zangu several times, kwa sababu leo sio siku ya mafunzo, leo ni kumbukumbu, itakuwa sio vizuri kuendelea na mafunzo hapa, ila tu wito wangu ni kwamba msiogope. Tarehe yote tunapopanga maandamano kama 77, yani msiogope. Kuna mistake walifanya Oktoba 29 kuua watu ndani. Watu sasa hivi slogan ni askari sio rafiki yako. Tukitangaza mapambano hamna askari atasogea kwa raia. Raia watapata elimu nzuri sana. Askari sio rafiki yako, askari wote watakuwa adui zetu. Tutakwenda man to man, kila kitu kinawezekana, wala msiogope. Tanzania tuko milioni 70, hata askari milioni 1 Tanzania hamna. Sisi tuko milioni 70, na maana watu milioni 60 tutapambana nao hao watu, na kila kitu kinawezekana. Mikakati ya kushindana nayo ipo, na hakuna hata mmoja safari hii atapungua. Wao ndio watakimbia nchi, ikiwa tu tutafuata sheria na taratibu za mapigano na kila mtu awaze kichwani, we are going to fight, tunaenda kupambana kufa na kupona. Kwa hiyo tarehe 29 itukumbushe kipolo, wapi tuliishia, kwa nini tulirudi nyuma, kwa nini tuliruhusu adui atusogelee, kwa nini tulikaa kwenye kilengeo wanatujua pa kutupata. Kimkakati sio nzuri. Sasa hivi hawatajua pa kutupata, nchi yote itawaka moto, tutacheza nao. Tunafanyia marekebisho ya Oktoba 29. Hakuna adui atatembea free. Tunaongea na Samia, tunamwambia hakuna, yani hakutokuwa na hiyo free movement, man to man, man to man, na Watanzania wote wataingia. Yani ile ilikuwa jaribio, safari hii wataingia wote, hakuna atakayekubali kukaa ndani ya ulio wewe. Kwa hiyo tusiogope, wale ni wadogo sana, hawatoshi.